Ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano, watu walikuwa wamepata majeraha. Kuna wengine ambao walikufa, hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo nchi haiwezi kuendelea mbele. Mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha. Tunarudi. Tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje. Alafu jitokeze. Fanya campaign vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa 3 ndio anaanza kutangaza mimi nitasimama. Mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio watatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni kuna shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe huna shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares?
The burial of the father to Kilifi Governor Mung'aro, Raila and the entire government led by President William Ruto were there to attend the burial ceremony held in Kilifi County. And when Baba took over the podium to address the mourners, he categorically said something about maandamanos of 2023 and 2024, demanding justice to those people who were killed by police officers during that time and those who were injured in and are still in hospital or nursing homes or have pending bills in hospitals. This comes at a wake of yesterday Gen Z-led protest when they were marking the first year anniversary of 2024 Finance Bill, June 2024 Finance Bill of last year, where around 60 people were killed by police and other injured, critically injured, and even others have lifetime scars. When Raila stands, ladies and gentlemen, and urge the government that is serving to give credit or to compensate families of those who are lost, it begs the question, who will be accountable in those things? Will Raila be in a position to make sure that these people get what they have been said or what they are actually calling on the government? Remember, all civil groups and civil society, human rights defenders have even moved to court, including even the government officials or senior politicians in the country have moved to court demanding President William Ruto to be accountable, to be held accountable, or police department to be held accountable over the killings that have been made in several months or several years that have passed due to maandamano or protests that have emerged in the country. It's ironically for Raila to say that Gen Zs and others, yet he himself was part of the 2023 maandamano where people were killed, and he never talked. He has talked a number of things, but since now he's in government, he has the possibility and he has the chance to make sure that those people are compensated. Here is what Raila said during that rally.
Piga Iran, kulikuwa na maandamano London, New York, Paris, hata Tokyo. Lakini wanakwenda wanamwambia polisi, Tutafanya maandamano, wanakubaliana na polisi, maandamano itatoka hapa mpaka pale, kutoka saa hii hadi saa hii. Ikikwisha pale, wanatoa matamshi yao pale, alafu wanatoka. Hiyo ndio maandamano ambayo inakuwa ya amani. Tunataka tuweke sheria ili maandamano isilete shida. Kama juzi mliona mwaka jana, yule jamaa anaitwa Malema huko South Africa alisema ataleta nchi standstill, na akakubaliwa, akakuwa na watu wengi walitoka pale moja wakatembea mpaka pale pengine, wakamaliza, wakasema mambo yake yote, wakafoka foka, mambo yakakwisha namna hiyo. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, watu wanapigwa, watu wanauawa, hiyo ni sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii ni maneno mimi nimeshaambia hata serikali hapa. Tunataka yale maneno yakwishe. Sasa iko maneno ambayo niliongea juu yake juzi, ati wakati tulikuwa tunafanya maandamano watu walikuwa wamepata majeraha, kuna wengine ambao walikufa. Hiyo ni 2023. Hata mwaka jana wengine walikufa. Ili tumalize hii maneno yote kama Wakenya, tuanze safu mpya. Nilisema wale ambao walikufa wazazi wao wapate nini? Fidia. Na hata wale ambao mwaka jana wa Gen Z iwe namna hiyo, na wale ambao wako sasa katika hospitali vile vile wapewe pesa ya kupata matibabu. Hii maneno ikwishe, tuanze safu mpya, tukaendelea mbele. Hii itaweza Kenya itakuwa kuja pamoja na tutatembea kama taifa moja. Mambo ya 2027 inakuja, lakini tuko 2025. Hatuwezi kufanya campaign kwa miaka 5 kila mara kwa mara. Tukifanya namna hiyo nchi haiwezi kuendelea mbele, mpaka tuwe wakati ambaye kuna amani. Kama uchaguzi imekwisha, imekwisha, tunarudi, tunangoja mpaka tena uchaguzi mwingine ikuje, alafu jitokeze, fanya kampeni vile inafanyika katika nchi zingine. Na kule Marekani watu wanangoja mpaka mwisho wa mwaka wa tatu ndio anaanza kutangaza, mimi nitasimama, mimi nitasimama. Hii mambo ya kusema ati mimi tunataka kutoa hii, ikifika wakati ile simama na wewe mwenyewe utafute watu upige wewe kura. Kusema wewe unatoka, utatoka, utatoka, wananchi ndio utatoa mtu nje, sio wewe. Kusema ati wewe ni kuna shareholders, hapa ni shareholders, wale wengine wako na shares mingi zaidi, wako wengine wako na shares kidogo, wengine hawana shares. Hiyo ni taifa gani? Na kama wewe una shares, mbona unatoa ushuru? Unatoza ushuru sababu gani kama wewe huna shares? Hiyo tunasema hii ni mambo ya ujinga ambayo haina maana wakati hata kidogo. Kwa hivyo sisi tunasema tunataka Kenya moja. Aka tuko na tofauti ya kisiasa, ya kisera, hiyo ni sawa. Tuwe na tofauti ya kisera, lakini ikifika mambo ya kujenga taifa la Kenya, tuwe kama kitu kimoja. Kenya is one. Asanteni sana, Mungu awabariki. Nasema Mungu aweke mzee wetu pahali pema peponi. Wacha niulize ndugu yangu William Samoei Ruto aje naye angoe na nyinyi. Karibu sana.